Abdalla, atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Mheshimiwa Hatib Said Haji ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia maazimio yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na Watanzania wote na mimi kutoa masikitiko yangu makubwa kwa kuondokewa na kiongozi wetu, lakini niungane na wenzangu waliotangulia kusema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hatuna jinsi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na leo Mheshimiwa Mpango amesema lazima taifa liendelee. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa demokrasia ile ile iliyopo kwenye nchi ya Tanzania ambayo wenzetu wengine hawaioni, tumeweza kufuata katiba na kumchukua makamu wa rais na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napata shida sana kusikia mtu anasema serikali iliyopita ilikuwa haina demokrasia. Nasema demokrasia ipo, na ndiyo maana baadhi ya wabunge wenzetu vyama vyao viliwakataa, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikasema ni haki yao kuwa wabunge. Walikuja hapa wakaapishwa wakati hakuna bunge. Kwa hiyo naipongeza serikali ya awamu ya tano, lakini tuko tunaipongeza na kuiombea kila laheri serikali yetu ya mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilianza kumfahamu Mheshimiwa Rais wetu wa sasa wakati wa Bunge la Katiba. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Mama huyu alikuwa mwenyekiti mahiri. Nakumbuka Mzee Samuel Sitta alikuwa anadili sana na mambo ya kiutawala. Mama alikaa kwenye mijadala mizito, aliweza kuiamua. Bunge la Katiba lilikuwa liko hot, lakini mama alienda nalo vizuri na hatimaye tulivuka tukamaliza Bunge la Katiba salama salimini. Nina hakika na nao kila sababu ya kuambia Watanzania tutaenda kuvuka na kazi itaenda kupigwa na tutafikia malengo yaliyokuwa yamewekwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nina imani sana na Mheshimiwa Rais. Mfano juzi au jana wakati anapokea taarifa ya CAG, maamuzi aliyoyachukua Watanzania wamempokea kwa mikono miwili. Watanzania wamepata imani naye, wameona tuko kule kule kwa mzalendo, ana uchungu na pesa za Watanzania, ana uchungu na uwezi, na anachukua hatua kama alivyokuwa anachukua mtangulizi wake. Sipati shida kusema Mama Samia na marehemu rais wetu walikuwa ni Kulwa na Doto, walikuwa wanafanya kazi zao kwa pamoja. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wawe na imani kubwa kwamba tunakwenda kutekeleza mambo yote tuliyoyaahidi kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia mwenzetu mmoja hapa anaongea kwamba Mheshimiwa Rais ahakikishe katiba mpya inapatikana. Niwaambie tu Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Rais aliyopo sasa hivi madarakani na aliyekuwa amefariki walitembea Tanzania nzima kuomba kura kwa Watanzania, wakiahidi maendeleo, wakiahidi zahanati, maji na kadhalika, shule, elimu bure. Hakuweza kuahidi katiba mpya. Msitake kumtoa rais wetu kwenye reli. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia kwenye mitandao kuna raia mmoja wa Belgiji alianza kuandika kwamba tunataka katiba mpya kwa rais mpya. Mimi nimueleze tu, hawawezi wao kutupangia, tutajipangia wenyewe na tutakwenda kama tulivyojipangia. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Rais, aliwaahidi Watanzania maendeleo, tunataka achape kazi, alete maendeleo ili 2025 tutoke kifua mbele kwenda kuomba kura na hatimaye CCM iinuke kidedea kama kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi pia niungane na wabunge wenzangu kusema kwamba Mungu anaipenda Tanzania. Tendo la leo lililotokea la kumchagua makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, mimi niseme Mungu anaipenda Tanzania. Tumekwenda kupata makamu wa rais mchapakazi atakayemsaidia rais wetu kufanya kazi, mzalendo anayechukia rushwa. Amekaa Wizara ya Fedha. Nani ambaye hajui Wizara ya Fedha? Leo wangekuwa wamejilimbikizia mali za kila aina, lakini sio Mheshimiwa Mpango. Ni mchumi aliyebobea. Tuna imani tutakwenda kupandisha uchumi wetu wa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na nashukuru sana.
Haya, asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Jacqueline lakini nimeletewa taarifa nafasi yake atachangia Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, atafuatiwa na Mheshimiwa Hatib Said Haj. Mheshimiwa Charles Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Nianze kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya maisha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kupitia uongozi wake ametuachia mbegu ya ujasiri, mbegu ya kuipenda nchi yetu, mbegu ya uzalendo, mbegu ya kujiamini na mbegu ya kufanya kazi kwa bidii kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nchi yetu imeshuhudia maendeleo makubwa, lakini vile vile tumeshuhudia miradi mingi mikubwa ikitekelezwa ambayo tunaamini kabisa ya kwamba itakwenda kuleta tija kwa Mtanzania na kulifanya taifa letu liendelee kusonga mbele. Rais Magufuli alifanya kazi yake kwa kumtanguliza Mungu na ametuachia hilo kama funzo sisi viongozi katika kazi zote ambazo tunazifanya tumweke Mungu mbele ili tuweze kufikia malengo na mafanikio. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamkumbuka sana Rais Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa sisi hapa Dodoma, kama ambavyo ilikuwa ada ya azimio ya mwaka 1973 la makao makuu, Mheshimiwa hayati Rais Magufuli alitekeleza kwa vitendo, na katika viongozi wote waliopita kila mmoja alifanya sehemu yake, lakini tumeshuhudia chini ya uongozi wake makao makuu ya serikali akiwa hapa Dodoma, na Dodoma imebadilika hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo yanakuja kwa kasi sana. Tunashuhudia miundombinu mingi sana ikikamilika ndani ya Dodoma na kuifanya Dodoma kuendelea kuwa kati ya sehemu ambazo zinakuwa kwa kasi sana hapa nchini. Hii ni kazi kubwa na alama ambayo Dr. Magufuli ametuachia na tutaendelea kumkumbuka katika hilo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kazi ambayo ameifanya katika nchi yetu ya Tanzania na hasa katika kuwaamini vijana, ametujengea heshima kubwa sana vijana wengi wa Kitanzania kuamini kwamba wana uwezo wa kufanya kazi na kazi ambayo inaweza kaonekana na watu kuithamini. Ni kiongozi ambaye aliamini katika vijana akawapa nafasi, na asilimia kubwa ya vijana hao wameitendea vyema taifa hili, hivyo tunamshukuru sana kwa heshima hii kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kazi hii kubwa yote iliyofanywa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumempata mama yetu ambaye anakwenda kuiendeleza, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini kabisa atakwenda kuyasimamia yale ambayo hayati Dr. Magufuli aliyaanzisha, lakini na kuyaendeleza kwa kasi kubwa zaidi. Na imani yetu ni kwamba nchi yetu ipo mikono salama, na wale wote ambao walikuwa wanadhani sasa kwamba mpira umerudi kwa golikipa, hivi sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kazi inaendelea pale pale. Tumeona kazi ambayo ameianza juzi, ambayo ameianza siku chache zilizopita Mama Samia Suluhu Hassan, inaonyesha ni kwa namna gani Tanzania ile ile ambayo kila mmoja alikuwa anaiota inaendelea. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa Watanzania na sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kazi hii ngumu kabisa, na tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atamsimamia ili tuipeleke Tanzania kule ambako kila mmoja anataka Tanzania yetu iende. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mmoja anaamini katika uadilifu na uchapaji kazi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni imani yetu ya kwamba nchi yetu ya Tanzania kupitia uongozi wake itaendelea kung'ara, na basi yale yote ambayo yalifanywa akiwa na Rais Magufuli, huu ndio mwendelezo wake mzuri, na imani kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika ambayo tunayo kwa akina mama, na yeye akiwa makamu wa rais ambaye alipita kipindi kilichopita, tunaamini ataifanya kazi hii vizuri, tunaamini ataifanya kazi hii vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii na naunga mkono maazimio yote mawili. Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Khatib Said Haji nilikuwa nimemtaja, na Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Lugangira.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kunipa nafasi, na awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai wake ambao leo umewezesha kukutana hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepita katika mtihani mkubwa sana katika kipindi hichi.